Nimesikia kupitia mitandao ya kijamii na nilipopata message kutoka kwa ndugu yangu, kaka yangu Manyerere, mwanahabari nguli kabisa wa muda mrefu, nilimpigia simu nikamuuliza, nimeona kwenye mitandao ya kijamii ukisambaza message kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya inamshikilia mwandishi wa habari, naomba nipate taarifa kutoka kwako, ni mwandishi wa habari gani amekamatwa, kwa kosa lipi na kwa sababu ipi, na pia niambie majina yake ili nitoe maelekezo haraka sana aachiwe, kwa sababu hakuna amri ya mkuu wa wilaya iliyotoa akamatwe mwandishi wa habari. Lakini akaniambia kwamba huyu mtu ndio yuko njiani anapelekwa kwenye ofisi yako. Sasa kama yuko njiani na anapelekwa kwenye ofisi yangu, inakuwaje mkuu wa wilaya hana hiyo taarifa na wewe una namba yangu, ulishindwaje kunipigia simu? Lakini baadaye nikapokea simu nikiwa njiani tena kutoka kwa mhariri mkuu wa gazeti la The Guardian, na bahati nzuri ni mtu tunafahamiana naye sana, na wote hao nawafahamu na wao wananifahamu vizuri. Alinipigia simu akaniambia anaomba radhi, kuna kijana wake amekamatwa na mtendaji wa mtaa baada ya kuwa ametoa taarifa kwenye shule ya msingi ya Kwembe. Kwa hiyo anaomba kijana wake aachiwe. Nikamwambia hiyo taarifa ndio unaonipa wewe, na kama hiyo ndio ukweli, mara moja nitampigia katibu tawala wa wilaya amwache wewe mwandishi wa habari kama yupo. Wakati huo mimi niko na katibu tawala. Kwa hiyo mpaka tunaondoka, huyo mtendaji wa afisa tarafa yuko masomoni, katibu tawala tulikuwa naye, na mimi mkuu wa wilaya nilikuwa na waziri wa mambo ya ndani tukishughulika na kero. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba baada ya kupata taarifa ya simu ile kutoka kwa mhariri mkuu wa The Guardian, nikamwambia mara moja, mwambie kijana wako awe na amani. Yaani wewe umekamatwa, unashikiliwa, lakini bado una message na simu na picha unayo, na simu yako una communicate na watu. Unashikiliwaje wakati una tayari unaweza kucommunicate na watu? Hizi ni siasa za majitaka na ni mambo ya hovyo yanayofanywa na watu ambao wanaheshimika kupitia kada yao. Nilipiga ofisi zote za mkuu wa wilaya, kwa maana za matarafa wawili na ya katibu tawala, kujua kama yupo mwandishi wa habari anashikiliwa. Hakuna. Shule zote ni taasisi za umma, lakini katika kila taasisi ya umma kunao utaratibu wake. Unapotaka kufanya makala lazima umuone mkuu wa taasisi ile. Ni ruksa. Tawapa mfano The Guardian, nilishawapa kibali nikiwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe, na huyu huyu mkurugenzi aliyenipigia simu jana, walipata fursa ya kufanya makala ya kuangalia shule zote za msingi na za sekondari na miradi mikubwa iliyofanywa kwa gharama ya kwetu serikali. Na leo natangaza hapa, wasifanye kwa kificho. Kuanzia Jumatatu na waalika wahariri wote waje waone kazi kubwa na nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliyofanywa ya ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Kwa hiyo kutokana na idadi ile kubwa watoto huwa tunaweka nje wakati mwingine kwa ajili ya masahisho. Kwa hiyo yule bwana alipopita, alipowakuta wako pale tunaendelea na hii shughuli, akaanza kuchukua picha. Kati anachukua picha ndipo nilipomfuata. Nikamwambia, tafadhali naomba usitishe zoezi hili unalifanya, kwa sababu huna kibali chochote cha kwanza kupiga picha wanafunzi bila taarifa yoyote. Akaniambia siwezi kusitisha. Nikamwambia kwa nini huwezi kusitisha? Eti ni public area. Kwa sababu ni public area, nina uwezo wa kupiga picha popote pale. Nikamwambia watoto wako ndani ya eneo la shule na zoezi linaendelea. Ungekuwa una issue maalum, ungekuja ofisini ukajua ni kwa nini wapo nje, ungepata sababu, kuliko kuanza kupiga picha bila kibali chochote, bila taarifa yoyote. Hapo hatujui hizo picha ndio kufanyia nini.